Ni aya inapatikana katika Naba. Muda Allah subhanahu wa ta'ala aliposema inna yawma alfasl kana miqata, hakika siku ya kiyama imewekwa kwa wakati mahsus. Kisha akataka tafsiri ambayo kwamba imezagana ipo wazi ya kwamba aelezwe yale makundi 12 ambayo kwamba yatatokea siku ya kiyama ni yepi. Muadh bin Jabal alitaka kujua makundi kama haya. Basi tukaanza kundi la mwanzo, tukaja la pili, tukaja la tatu, tukaja la nne, kwa kila yule ambaye kwamba anaifuatilia Al-Firdaus na yule ambaye kwamba ataifuatilia Maisha Khairat atakwenda kuyapata yote haya makundi. Leo hii tunaenda kuyamalizia katika kundi ambalo kwamba tumeliacha pale juu ili tuweze kujiunga tuende sawa sawa. Allah subhanahu wa ta'ala anamfundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amueleze Muadh, ili Muadh tafsiri ile iwe itazagaa kwa maswahaba na mimi na wewe nasi tuweze kuipata. Ama rabi, ama kundi lile la nne, tukaambizana yahshuruna min quburihim, watatoka katika makaburi yao, yajri min afwahihim dami, zikitoka katika pua zao damu, pua zao zitakuwa ni zenye kuchuruzika damu. Fayunadi almunadi min qibali arrahman, basi hapo atanadi mwenye kunada aliopewa kibali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu, atasema haulai, hawa ladhina, ni wale ambao kwamba kadhabu fi bai'a wa shara, ni wale ambao kwamba walikithiri kufanya urongo, walikuwa wakidanganya katika biashara, katika uza nunua yao, walikuwa wao siku zote wakidanganya, hawana ukweli katika biashara. Fahadha jazauhum, basi hayo ya kwamba wanachuruzika damu katika pua zao, jazauhum, ndiyo malipo yao. Wa masirihim ila nari jahannam, na msafara huo utakuwa unaelekea moja kwa moja paka katika moto wa jahannam. Liqaulihi ta'ala, kuyathibitisha haya neno lake Mwenyezi Mungu alotukuka, lamma qala, muda aliposema innal ladhina yashtaruna biahdi llahi wa aymanihim thamanan qalila, hakika ya wale ambao kwamba wanaiuza, wale ambao kwamba wanafanya mzaha kutokamana na kiapo chake Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile wanachezea imani zao, wanauza imani zao thamanan qalila, kwa thamani ya rejareja. Yani kiapo anakifanya ni kitu kwamba si kitu, kuapa kwake ni jambo rahisi. Ndugu zangu, hapa tunafunzwa katika kundi la nne kuapa apa, na kuapa apa katika mambo ambayo kwamba unajua wazi wewe mwenyewe ili jambo si sahihi. Ama alkhamis, ama tukianza leo, ama kundi la tano, yahshuruna min quburihim, hawa watatoka katika makaburi yao, ittafaqu, wananuka, watatoka katika makaburi yao wananuka, wahum tina raihatan min aljifa, wakitoa harufu ya muozo. Kundi la tano watatoka katika makaburi yao wanatoa harufu ya muozo, kana kwamba kumeoza kitu, kana kwamba kumekufa, labda mbwa, labda paka. Harufu hizi tukizungumza, kila mtu labda katika akili yake inakuja, labda mbwa njiani umepita, namna anavyonuka, labda akastiriwa ndani ya gunia, lakini harufu anayoitoa, labda punda. Sasa basi ndio kundi la tano watatoka katika makaburi yao wanatoa harufu ya muozo. Baina nasi, katikati ya watu, kila mtu ukitaka kutema mate, ukitaka kushika pua, yani inakera watu. Fayunadi almunadi min qibali arrahman, basi hapo atanadi mwenye kunada aliyopewa kibali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu, na yatasema, haulai alladhina yaktumuna almaashi, hawa ni wale ambao kwamba walikificha maasi, khaufa minan nasi, kwa kuogopa watu tu. Yani wanafanya maasi kwa kuogopa watu, lakini wanaficha maasi kwa kuogopa watu, lakini hawayafichi maasi kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya yapo, sisi huficha yale maasi, tunamkosea Allah kwa kuwaficha watu, lakini hatumuogopi Allah subhanahu wa ta'ala kwamba jambo hili analichukia. Mimi na wewe tukajiweka kando kupitia jambo hili, basi sisi hufanya. Yani unafanya kwa kujifichia watu, haufanyi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ananiona, ukajikataza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anadhii, ukajikataza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala jambo kama hili hapendi, lakini wewe ukawa ni mwenye kufanya, ukijificha katika sura za watu, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wala hujali.
Thumma matu ala dhalik, kisha wakafa kwa hali hiyo. Yani mtu anafanya madhambi akijifichia watu, akaendelea hivyo, akaendelea hivyo mpaka akafa kwa hali hiyo. Fahadha jazauhum, basi haya ndo malipo yao. Wa masirihim ila nari jahannam, na mashukio yao ni katika moto wa jahannam. Liqaulihi ta'ala, kwa kuyathibitisha haya neno lake Mwenyezi Mungu la maqala, muda aliposema yastakhafuna minan nas, hawa ni wale ambao kwamba walikuwa wakihofia dhidi ya watu, wala yastakhfuna min Allah, wala walikuwa hawamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Yote waliokuwa wakiyatenda wao walikuwa wakitenda kwa kujifichia watu, lakini walikuwa hawajifichii kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuona. Ama kundi la sita ni lile kundi ambalo kwamba atafufuliwa wamefungwa mikono, wamefungwa miguu yao na mikono yao na wananing'inia na ndimi zao. Fayunadi almunadi min qibali arrahman, basi hapo atanadi mwenye kunadi aliopewa kibali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqulu, atasema haulai alladhina, hawa ni wale ambao kwamba siku zote katika maisha yao walikuwa wakitoa ushahidi wa urongo, walikuwa wakidumu kutoa ushahidi wa urongo. Unajua ni urongo hasa, lakini umepromisiwa kitu, basi wao utatoa ushahidi wa urongo. Wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa mambo ambayo kwamba anatukataza katika hadithi, anatueleza kwamba tuachane na kutoa ushahidi wa urongo. Ushahidi wa urongo, ndugu zangu. Na hawa watafufuliwa katika kundi la sita, watu ambao kwamba wanatoa ushahidi wa urongo. Fahadha jazauhum, na hayo ndiyo malipo yao. Wa masirihim ila nari jahannam, na mashikio yao ama na katika msafara huo utakuwa unaelekea katika moto wa jahannam. Liqaulihi ta'ala, kuyathibitisha haya ni neno lake Mwenyezi Mungu aliotukuka muda aliposema, na wale ambao kwamba walikitoa ushahidi wa urongo. Kundi la saba, yahshuruna min quburihim, watatolewa katika makaburi yao. Laisa lahum alsina, hawanazo ndimi. Yajri min afwahihim qabha waddami, wanatoka katika pua zao usaha na damu. Kundi la ngapi ndugu zangu katika imani? Kundi la saba, zinatoka pua zao zinachuruzika damu ambayo kwamba ina usaha pamoja. Fayunadi almunadi min qibali arrahman, hapa atanadi mwenye kunadi aliopewa kibali ni Allah subhanahu wa ta'ala, aseme haulai alladhina, hawa ni wale ambao kwamba walikificha shahada. Mtu anafikia mahali mpaka kwamba ajulikane kwamba yeye ni Muislamu, pia anaficha. Mtu anafikia mahali zinazokosewa ni aya zake Allah subhanahu wa ta'ala, anayedhihakiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hana hanani, inambidi anyamaze kwa kutegea kutaka kitu. Yanayofanywa ni maasi, lakini inambidi atulie kwa sababu nikitoa mdomo itakuwaje, wenzangu watanionaje? Fahadha jazauhum, na hayo ndo malipo yao. Wa masirihim ila nari jahannam, na mashikio yao ni katika moto wa jahannam. Liqaulihi ta'ala, kwa kuyathibitisha haya ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, lamma qala, zama aliposema wala taktumu shahada, wala msifiche shahada. Waman yaktumuha, na yule ambaye kwamba ataficha shahada, ama atauficha Uislamu wake, ama ataificha imani yake, ama atauficha ukweli kwa kulifanya hilo, basi mtu huyu ni mkosefu, basi mtu huyu ni mfanyaji wa dhambi, basi mtu huyu ni yule aliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala, na hamna zaidi ambacho kwamba kitakuwa kimemkosea Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni moyo wake umepinda, moyo wake haujaelekea, moyo wake hajamkubali Allah haki ya kumkubali. Ama kundi la nane, watafufuliwa katika makaburi yao. Watu hawa hawana vichwa, hawana vichwa wala hawana miguu, wananing'inia tu maskini. Fayunadi almunadi min qibali arrahman, hapo atanadi mwenye kunadi aliyopewa kibali ni Allah subhanahu wa ta'ala, aseme haulai alladhina kanu yaznun, hawa waliishi wakiwa wazinzi, Hawa waliishi wao kwao ni vimada tu, bibi wa halali anaye, lakini nje anakwenda kana kwamba bado yuko bachelor. Lakini tukiyazungumza kama hivi, ukitoka unaangaliwa na macho ya shazara, macho mabaya, mtu ana chuki na wewe. Lakini tunazungumza hivi kwa sababu gani? Yana madhara kule mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waswahili wanasema kuambiana kuko, kusikiana ndo ni mtihani. Lakini kama kuambiana kuko ni hayo hayo masikio ndio yanayosikia, mtihani unakuwa wapi? Ndugu zangu vimada, ndugu zangu zinaa, linatuchoma hili, lakini nituambiane. Nakumbuka katika khutba za nyuma nyuma nilizungumza kwamba Mswahili anasema msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Sasa ukitaka usiwe mpenzi wa Mungu, usipende ukweli, wala usipige makamama ukweli, kwa sababu pia tukaambiana kwamba ukweli una tija na una zawadi iliyokuwa kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zama alipotuita Allah Subhanahu wa Ta'ala tena akatupatia sifa kubwa, na miongoni mwa hiyo sifa kubwa kule mbele akazungumza kwa mnasaba wa ukweli, hina qal, muda aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, kisha mkiongea muongee maneno ya ukweli. Kwa sababu gani? Na tukiongea ukweli kuna nini? Allah anasema yuslih lakum a'malakum, na yeye anatoa ahadi mkiambiana ukweli tu, yuslih lakum a'malakum. Sasa nisikwambie kwamba tuache zinaa, nikwambie tuzidi kutengeza vigaro vya kufanya zinaa? Atuache, kwa sababu madhara ndio haya. Thumma matu ala dhalik, kisha wakawa wataishi mpaka wafe katika hali hiyo. Walam yatubu, wawe hawatotubu. Fahadha jazauhum, basi hayo ni malipo yao. Wa masirihim ila nari, na mashukio yao ni katika moto. Liqaulihi ta'ala, kuyathibitisha haya kwamba wazinzi wataelekea pabaya ni kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba jambo hili Allah amelikataa ni kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamma qala, muda aliposema wala taqrabu zina, licha kuzini msikurubie hasa. Chakula kimeandaliwa, hujaambiwa usile, bali usikaribie kabisa kwenye hicho chakula. Wala taqrabu zina. Kwa nini? Innahu kana fahishatan wa saa sabil, ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbaya kabisa. Tendo la dakika chini ya 5, lakini utakuwa umeharibu kabisa paka imani yako.
Nguo hujazirudia,
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba hatozini mzinifu kisha akawa bado ni muumini.
wakati nguo umezivua ziko kando, alafu ufe katika hiyo situation, utakuwaje?
Unaenda kumwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Kadri
Unavyozitoa nguo zako ni kwamba imani yako unaitoa, unaianjika kando ili uingie katika tendo ambalo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikataa.
utaenda kumjibu nini? Utaupata ujasiri wapi wa kujisafisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati umezini ukadumu hivyo mpaka ukafa bila kutubia?
Je, hujafikiria na kutafakari utakapokufa wakati hata hizo nguo hujazirudia? Wakati nguo umezivua ziko kando, alafu ufe katika hiyo situation, utakuwaje? Unaenda kumwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Utaenda kumjibu nini? Utaupata ujasiri wapi wa kujisafisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati umezini ukadumu hivyo mpaka ukafa bila kutubia? Ama kundi la tisa, yahshuruna min quburihim, watatoka katika makaburi yao ama watafufuliwa katika makaburi yao wakiwa na nyuso nyeusi na macho ya rangi ya kijivu. Sisi tunajua macho vile yalivyo ndani, labda utapata kuna nyama nyeusi alafu kuna mboni pale, lakini macho yote yanakuwa kala moja, sura yalla nyeusi, na matumbo yao ndani yake yanatembea moto, yanatokota kwa moto. Fayunadi almunadi min qibali arrahman, hapo atanadi mwenye kunadi aliopewa kibali ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, atasema haulai alladhina, hawa ni wale ambao kwamba kanu yakuluna amwala alyatama dhulma, walikila mali za mayatima kwa dhulma.
Walikuwa wakila mali za mayatima kwa dhulma. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala kulithibitisha hili kwamba Allah amezungumza maneno kama haya. Anasema ya kwamba innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma, hakika ya wale ambao kwamba wanakula mali za mayatima kwa dhulma, kuwanyang'anya, kuwatenza nguvu, kutumia ali hiwayo yoyote kwa kuwadhulumu mayatima. Innama yakuluna fi butunihim nara, hakika hawana wanachokula katika matumbo yao isipokuwa ni moto tu. Ndugu yangu dhulma, ndugu yangu mayatima, ndugu yangu wajane, muda bado unao, unapumua, mzima, una afya, mrudie Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tunakokwenda ni kugumu mno. Ndugu yangu, badilika sasa, acha. Hakuna asaweza kuacha. Kama uliweza kuacha baada ya miaka miwili umetiliwa sijui alvera kwenye chuchu mpaka ukaacha kwa eti unanyonya. Hili linakushindaje kuacha kula mali za mayatima? Unawezaje kushindwa kuacha kuwanyanyasa wajane? Unawezaje kutoacha kuwa mzinzi? Haya yote ni mambo yanawezekana. Tunaweza kuacha na tukarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hatujachelewa, kwa sababu jeuri zetu na nguvu zetu hazitupeleki popote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa ni matatizo tu. Allah anamalizia akisema wasayaslauna sa'ira. Ukitajwa moto unafikiria umetajwa moto tu kama huu unaowaka hapa ndani. Ikitajwa sa'ir unafikiria ni sa'ir hii ambayo kwamba inang'ara tu hapa ndani. Bora ukawe mlinzi, gateman wa peponi kuliko kwenda kuwa boss motoni. Ndugu yangu, jikatae yale ulionayo, yakatae, achana nayo, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu muda bado unao, unapumua, akili inafanya kazi vizuri. Mrudie Allah subhanahu wa ta'ala na hujachelewa. Ama kundi la kumi, kundi la kumi ni wale ambao kwamba wamewakata wazazi wawili. Wewe unamchapa makofi mzazi wako. Kuna siku nilikuwa nikipita sehemu nikampata mama analia. Nikataka kujua kiundani mama analizwa na nini. Mama akasema kijana wangu amenipa chai. Kwa kutoitambua hii lugha au isheng, mimi nilicheka nikamwambia sasa kama amekupa chai uone amekutendea wema. Ananiambia kuna wema gani? Amenipiga vibao ustadhi. Na ameniambia nikishare hii habari na yeyote, hivi ninavyokuambia nimeshare na wewe hii habari. So akijua kwamba nimeshare hii habari na yeyote, atarudi na hapa hapa nipatie vitafunio. Amepewa chai na akijaribu kuongea anapewa vitafunio. Ndugu zangu wazazi, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Quran, waqadha rabbuka, amepitisha Mola wako, an la ta'budu, musiabudu, kusiabudiwe chingine chochote illa iyahu, isipokuwa yeye peke yake. Ibada ya pili nini? Wabil walidaini ihsana. Wewe umekuja unaswali, lakini mzazi umemwacha vibaya nyumbani. Wewe unakuja unafunga, mzazi hamuelewani. Kama kuna mchawi ndani ya hii dunia ni mzazi wako. Kama kuna muovu hutaki kusikia sauti yake, moyo ukimsikia moyo unauma, ni mzazi wako. Yakhe, unaswali ama bado unapiga mazoezi? Yakhe, unaswali ama unataka kutia nia ya kwenda msikitini? Una mpango, unachanga pesa ununue kanzu ili uanze kuswali. Unaswali na mzazi mko tofauti. Basi yeyote anawakata wazazi wawili atafufuliwa katika kundi la 10. Ama kundi la 11, Watafufuliwa kutoka katika makaburi yao ni wapofu wa mioyo, ni kipofu wa moyo. Imagine ukiwa kipofu tu wa macho, namna unavyobebwa katika juu ya mgongo wa ardhi hii. Lakini watu hawa ni vipofu wa nyoyo, alafu ni vipofu wa macho mawili. Alafu kwa hali ambayo kwamba watafufuliwa nayo ni hali ya kufedheheka. Wa asnanihim kaqiranu thawr, na meno yao vile ambavyo kwamba yatakuwa ni sawa na pembe za ng'ombe. Angalia sahihi, unasifiwa handsome, unazidi kujitanua kama uliyetiwa upepo, lakini maasi uachi. Sasa iangalie hii hali itakavyokuwa, handsome utakufikisha wapi? Hao ni kina nani? Asharibuna alkhamr, wanywaji wa tembo, watumiaji vileo. Hali ndo kama hii. Ikizungumzwa mtu anakutafutia, anakwambia nipe aya kabisa, kitu fulani makosa, nipe aya. Jamani, hii Mungu apende, nipe aya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuja kuongea kabisa, inna kolombo wal halele wal mughoka haram, nataka aya. Yani sisi tunamdhihaki Allah katika kila sekta, na kwamba haya Allah subhanahu wa ta'ala ameyazungumza na ameyakataa. Amezungumza katika aya za Qur'an akituambia innamal khamru wal maisir mpaka mwisho, akipigia upachu kwamba jambo kama hili halitaki, ni uchafu. Lakini kizungumza kama hivi, kwanza tutazungumza, lakini sasa uzungumza nini? Kwa sababu ushaika oda, una bag, kuna bagi mzima ushapiga oda, kwa sababu hapa nakudhii hata twende. Lakini tuyazungumze. Ama kundi la 12 watatoka katika makaburi yao na nyuso za kung'ara kama mwezi wa Lailatul Badri, fayamuruna ala sirati kalbarq khatif, kisha watapita mbio, watapita kwa kasi katika surat kama vile ambavyo kama mwangaza wa picha vile, kama ile flash ikipiga tu pa, wako peponi kitambo. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hawa. Fayunadi almunadi min qibali arrahman, hapo atanadi mwenye kunadi aliyopewa kibali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu, atasema haulai alladhina, hawa ni wale ambao kwamba yamaluna salihati walhasanat, ni wale walikitenda mambo mema tena na mazuri. Wayajtanibuna almaash, wakadhalika walikijiepusha na kila aina ya maasi. Leo hii ikijiepusha na maasi wanakuita wewe bado ni analog. Huyu naye analog. Yaani marafiki zako wote wana mademu, we huna. Huyu analog amejisahau. Wanakuuliza umechelewa wapi? Wewe umechelewa wapi? Na wakajiepusha na maasi. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayuhafidhuna ala salawat, na wakawa ni wenye kuzihifadhi swala zao tano. Limezungumzwa la swala kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Quran, inna salati tanha anil fahshai, hakika swala siku zote ni yenye kumkataza mtu kutenda maneno ambayo kwamba ni machafu na maneno ya munkar. Narudi kule kule, kama utajipata unaswali lakini bado una kimada, bado unapiga mazoezi. Kama unaswali lakini bado unawasukuma mayatima, unakula mali za mayatima, bado uko katika mazoezi. Kama unaswali lakini bado tabia zile zile za maajabu maajabu uko nazo, bado uko katika mazoezi. Kuna swali niliuliza kule nyuma nikasema, hivi unaonaje uko home ground unapiga mazoezi 17 years, hauja kocha hakuingizi first 11, utasikiaje? 17 years unapiga mazoezi tu, Unapiga mazoezi tu, first 11 hutambulikani. Wakija watoto huingizwa kwenye first 11, wewe huingizwi, utasikiaje? Sasa wewe unatakaje na maisha yako? Miaka 17 unaswali tena, akikaa kwenye kijiwe, wallahi mashallah, mimi mwili wangu wote umekuwa laini na swala. Habibu, dakika 3 kabla ya adhana mimi niko msikitini. Lakini ana kimada. Ana kimada. Habibu, mimi bwana swala mimi siwezi kuacha. Lakini mcheza gambo yeye namba 1. Yeye mla riba. Yeye mla mali za mayatima, lakini swala hakosi. Tumrudie Allah subhanahu wa ta'ala. Tusicheze na ibada zetu, tusicheze na umri wetu huu mfupi tu ambao kwamba Allah ametupatia kama hidaya na ni amana. Wamatu ala tauba, kisha watu hawa kundi la 12 wakafa juu ya tauba, wakafa bado ni wenye kutaka tauba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha jazaohum, haya kwamba watapata wepesi wa kupita katika surat ni malipo yao. Fahadha jazaohum, malipo yao, na malipo miongoni mwa malipo bora ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawapea, aljanna ni pepo, wal maghfira na msamaha, warahma, alafu na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, waridhwan, na vile vile kuwaridhia. Mwenyezi Mungu atujalie pamoja na ibada zetu na atupatie nguvu na fikra na hima na himaya mpaka na sisi tuingie katika safu kama hii na tuwe ni wenye kuridhiwa. Allah atujalie nyoyo zetu ziwe laini na sisi tuyaone maovu tuweze kuyakimbia. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu alotukuka akiwasifu watu kama hawa kwamba hapa duniani nyoyo zao walikuwa wakiseneneka kwa kukimbilia ibada, wakiseneneka kwa kuyakwepa maasi, wakiseneneka wakiona mambo ambayo kwamba hawayafahamu, hayawezi kuyapeleka vile ambavyo kwamba yatakwenda labda katika fikira zao, hii itanipeleka katika maasi, wakawa ni wenye kwepa, wakafa hali kihali hii. Likaulihi ta'ala, Mwenyezi Mungu anazungumza katika kauli yake akiwaambia, alla takhafu wala tahzan, musiogope wala musihuzunike. Kwa nini? Kwa sababu mumeirithi pepo, mnazo radhi zangu, mnayo rehema yangu. Mwenyezi Mungu awatustiri, atuhifadhi na tuepushe na kila lenye gharadhi, atuonyeshe haki kwamba jambo zuri tuweze kuifuata haki, na atuonyeshe batili kwamba jambo baya tuweze kuiepuka. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yametoka katika kifua cha Muislamu yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifae mimi niliyozungumza na nyie mliosikia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.